Yes, bana, kikubwa shukran sana kwa kwamba umechukua time yako na kusubscribe katika channel yetu. Tunasema asante kwa kwamba unazidi kutuamini na kuchukua muda wa kuja ndani ya G Media TZ katika kusikiliza hiki ambacho tumekusogezea muda huu. Bana, siku ya leo exclusive kabisa kuna taarifa kuhusiana na vijana wetu ambao wanakwenda kufungua shule tarehe 29 mwezi wa 6 mwaka 2020. Of course itakuwa ni siku ya Jumatatu, itakuwa ni siku ya mwanzo wa wiki, ndio siku ambayo wanakwenda kuianza safari yao ambayo itakwenda kukimbia hadi mwezi Disemba mwaka 2020. Bana, kwa ujumla kwa kipindi hiki ratiba ya masomo imekuwa ngumu sana kutokana na janga la homa kali ya mapafu, janga ambalo of course limechukua time sana na limechukua maisha walio wengi duniani kwa ujumla, na hata kwa Tanzania ni janga ambalo lilikuja na hofu kubwa sana hadi hapo ambako shujaa kutoka Tanzania ambaye anafahamika kama John Pombe Magufuli aliposimama mbele na kuamua kufanya maamuzi magumu ya kufungua vyuo vikuu tarehe 1 mwezi wa 6 mwaka 2020. Na hiyo haikutosha tu, pia alifungua michezo, shughuli ambazo katika baadhi ya nchi mpaka leo hii tunaona bado hawajafanikiwa kufanya hivyo. Bana, katika mataifa kama Kenya ambayo mpaka leo hii wana maambukizi zaidi ya 4,000 kama ambavyo imeripotiwa, tunaona shughuli bado hazijaruhusiwa kuendelea, lakini kwa Tanzania watu wanadunda, watu wanaendelea kama kawaida, na janga la homa kali ya mapafu limeuliwa juu juu kutokana na maamuzi magumu ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Pombe Magufuli. Bana, katika wiki kama mbili zilizopita hivi pia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Pombe Magufuli alisema kwamba angalitazama kwamba anaweza akafungua shule, lakini baadaye alikuja kuwaza vizuri sana na kuja kufanya maamuzi magumu ya kufungua shule zote, na hii ilikuwa ni wiki iliyopita kati analifunga Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndiko ambako alitangaza rasmi ya kwamba anafungua shule kuanzia chekechea mpaka kidato cha 4. Hizo ni shule ambazo zilikuwa zimefungwa, lakini alikuwa ameshafungua tayari vyuo vikuu pamoja na kidato cha 6 kuruhusu kwamba waendelee na shughuli zao za kimasomo. Bana, maamuzi ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa namna fulani yalipokewa na wazazi kwa furaha, kwani wengi wao wanatamani ya kwamba watoto wao waende shule na wakamalizie. Wazazi wengi walimpongeza sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na mpaka leo tunavyozungumza watu wanasema ya kwamba JPM John Pombe Magufuli ni shujaa katika mashujaa ambao hawajawahi kutokea katika uso wa dunia hii. Lakini mbali na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yupo mtu mwingine nyuma yake ambaye anafahamika kama Mama Joyce Ndalichako. Huyu kazi yake ni kuhakikisha kwamba anafuatilia maagizo ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Pombe Magufuli katika swala zima la kufunguliwa kwa shule, na kwa upande wake katika sekta yake ya elimu ameamua kufanya maamuzi yake of course ambayo kiukweli yamelenga katika kuinua elimu kama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alivyotangaza kwamba anafungua shule ili wanafunzi wakaendelee na masomo yao. Bana, ndio hisi Ndalichako siku ya leo kuna taarifa mpya pia ambayo ameitoa katika vyombo vya habari ya kwamba shule binafsi hazitakiwi kupandisha ada zaidi, wanapaswa kusimamia makubaliano ambayo waliingia mikataba na wanafunzi kipindi ambacho wanajisajili kuingia darasa husika tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2020. Hapo ndiko ambako ada inaanza kuhesabiwa, haijalishi ya kwamba umekaa nyumbani muda gani ama watavutwa kwa kipindi gani, lakini mihula itaenda kama ilivyokubaliwa, na wale ambao walitaka kupandisha ada wamepewa onyo siku ya leo na Waziri Ndalichako. Bana, kama ni mzazi, kama ni mlezi, kama ni mtu ambaye unasomesha, hakikisha kwamba dogo akikwambia kwamba ada imepandishwa amekupiga kizinga, kwani kama ambavyo waziri ametangaza ni kwamba hakuna kuongeza ada kwa mtu yoyote, na atakaobainika taarifa zitolewe na watachukuliwa hatua. Bana, maneno hayo ameyasema siku ya leo wakati anaamuru rasmi kufunguliwa kwa shule tarehe 29 mwezi wa 6 mwaka 2020, na hii ni baada ya kufanyiwa tafiti pamoja na chunguzi kwamba hakuna madhara endelevu ya janga la homa kali ya mapafu. Lakini vile vile baadhi ya watu ambao walikuwa wanahusika katika kusafisha mashule wameshafanya usafi na kwa sasa mambo yako shwari, ndio maana wakaamua wafanye hiki ambacho wamekifanya. Bana, ni katika taarifa ambazo kila siku na kusogezea ndani ya G Media TZ, na siku ya leo tulikuwa tunazungumzia kile ambacho kakifanya waziri wa elimu kutoka Tanzania Mheshimiwa Joyce Ndalichako, lakini vile vile maamuzi ambayo aliyafanya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Pombe Magufuli katika suala lake la kufungua shule zote, na hilo ni kitu ambacho kinafuatwa mpaka leo hii. Shule zimefunguliwa, wanafunzi wanaendelea na masomo kama kawaida. Hivyo kama wewe ni mzazi, kama wewe ni mlezi, mimi na imani ujumbe ushakufikia ambao nilikuwa natamani kukuambia siku ya leo ndani ya G Media TZ. Behind the MIC, behind the mic, nasimama the update yako, the one and only, ambaye kila siku na kusogezea habari na kusogezea ripoti na kusogezea taarifa kuhusiana na vitu mbalimbali ambavyo mimi na imani ulikuwa ufahamu, na siku ya leo nimekusogezea hili ama.